Bwana, bado jambo limekuwa la moto sana, nchi nzima inazungumza swala moja tu, swala ni kuelekea katika dabi ya Young Africa pamoja na Simba Sport Club siku ya Jumapili Novemba 5. Tumekutana na ndugu yetu hapa, naye ni kijana mwenzetu. Vijana wote sasa hivi utambua kijana mwingine atakuwa Simba, kijana mwingine atakuwa Yanga. Siamini kama kijana atakuwa sio shabiki moja kwa moja. Kaka, habari yako?
Ah, salama kwema, sijui.
Bwana, freshi kabisa kuelekea katika mtanange wa Jumapili tarehe 5 Novemba. Wewe kete yako unaitupa kwa Simba au kwa Yanga?
Ah, mimi kete yangu kiwasilia kwa sababu ni mshabiki wa Young African na kete naitupa kwa Young African.
Kwa nini Yanga African? Kwa sababu tumeona wenzenu Simba Sport Club nao wamejipanga na wanasema hamwezi kutoboa kwa Simba ile iliyotoka katika kushiriki ligi kubwa ya Afrika.
Ah, sasa walivyotoka huko ina maana mbona wameshindwa wamerudi mchangani? Maana kikanuni maanake wametoka, eh?
Kanuni lakini ndio kikanuni.
Kikanuni maanake wametoka tu. Umeona bwana?
Hawajafungwa lakini wametoka.
Ah, wamefungwa maanake wametoka. Wameshindwa mashindano yale yale wana wenyewe, sio yeye.
Sio Simba.
Yeye arudi mchangani tu, ajipange upya.
Kwa sababu yeye anasema sasa hivi dabi yake sio Yanga, dabi yake yeye ni Al Ahly.
Ah,
Yanga dabi yao ni Ihefu.
na kwa Yanga hawezi kuifikia sasa hivi. Hawezi kuifikia sasa hivi.
Kwa nini hawezi kuifikia sasa hivi?
Yanga kina Max Nzengeli hawezi kuifikia. Kina Yao Yao. Eh? Atamfikia? Kuna mchezaji gani unaweza kumfananisha pale Yao Yao na nani? Na mchezaji wa Simba?
Boko,
Eh? Boko mzee. Ah, shehe wangu wewe bwana, Boko mzee.
Saido
Ah, Saido nani? Saido tuka matapishi yale, ametoka Yanga ameenda pale. Ndio anamalizia mpira wake yule mzee.
kabisa.
Anaondoka pale.
Sasa tunaelekea sasa kwenye hii dabi kubwa, dabi ya Kariakoo, watoto wa Kariakoo. Nyinyi hapo mnajiona pale mna score kama ngapi hivi? Na msimu huu naona kila mtu anashinda. Ili kwenu nyinyi lina furaha au furaha ilikuwa ile ya Fiston Kalala Mayele, mnajua kabisa mtu mmoja anakwenda kumaliza kazi.
Furaha kwa Yanga hii hapa. Maana kila mchezaji anashinda.
Kila mchezaji anashinda.
Kila mchezaji anashinda. Hadi beki anashinda, hadi kipa.
Sio kama mmekosa namba 9 pale inaonekana.
Ah, sisi hatutumii namba 9 mfumo huu. Mfumo wa Nabi sisi hatutumii sasa hivi.
Nyinyi mnatumia mfumo wa Gamondi.
Sisi tunatumia Gamondi, mpira Gamondi uwanjani. Kina Skudu. Unaona wale watoto wanavyofanya mambo. Kuna mchezaji gani hapa anaweza kumkaba Skudu? Unavyomuona yeye.
Wapo.
Nani kama nani?
Chaba.
Kuna Max Nzengeli, nani anaweza kumkaba pale? Kuna Mauya katikati pale.
Atakabwa na Onana
Na nani Onana nani? Onana mvaeleni tu bwana. Bishoto mvaeleni yule.
kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba 100% wewe unakwenda kushinda.
Sasa wewe kama kocha wa Simba anamtoa Kibu afu anamuingiza Mvaeleni, anafanya nini? Pale kuna mchezaji pale?
Kwa hiyo pale hakuna mchezaji
Hamna mchezaji pale, wamepigwa Simba ndugu zetu.
kabisa.
Kabisa wamepigwa.
Kwa hiyo unamaanisha tukiingia pale
Ila kwa uchawi, kama kwa uchawi wataweza. Kama ametangulia Zanzibar sawa.
na mvua unaona zinanyesha kama hivi.
Ah, mvua ndo msimu wake shehe.
Wanasema Jumatatu ndio kutatoka jua.
Mvua ndo msimu wake. Yaani ile mvua isikutishe.
Kwa hiyo sawa, mvua aliwatisha.
Isikutishe kabisa hilo. Hilo isikutishe. Swala la mvua ni kawaida, hiyo ndo msimu wake, tumeshauzoea.
Ni msimu wake, mmeshauzoea.
Ni msimu wake huu.
Na Jumapili mechi mnaenda kuimaliza
Tunaenda kuimaliza tena mapema tu.
mapema.
Mapema tu tunaimaliza.
Tutegemee kipindi cha kwanza kuna chochote ambacho kitafanyika pale au kipindi cha pili ndio mtamaliza?
Kipindi cha kwanza sisi tumekosa kosa sana moja au mbili.
Kipindi cha kwanza
Moja au mbili.
mmekosa kosa moja au mbili.
Najua Aziz Ki ana goli moja.
Aziz Ki guu la jini.
Ana goli moja. Ana goli moja.
Mwingine ambaye unamuonaona kabisa kwamba atafanya yake pale, atasababisha wananchi muondoke na furaha.
Kuna Max Nzengeli.
Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea,
Max Nzengeli. Waziri wa nidhamu.
waziri wa nidhamu.
Yule waziri wa nidhamu, sio waziri wa kuchomeka, waziri wa nidhamu.
Waziri wa nidhamu.
Yule tunamuita waziri wa nidhamu, Max Nzengeli.
Sasa mbona hatumuoni mtu mmoja anaitwa Mkude?
Maana haogopi boksi.
Mkude mlimleta pale ili mumpoteze au Mkude imekuwaje issue yake?
Ah, Mkude sisi tumemchukua pale tumemwambia kae yule ndugu yetu, maana yake Simba alishamzusa. Sisi tumwambia kaa hapo ndugu yetu ule.
Ale tu bila kucheza.
Kwa hiyo akae ale tu kwa sababu mpira wenyewe nayo ndugu yetu ndo unaondoka.
Lakini kaja kucheza mpira naye
Sawa, lakini kuna watu zaidi yake yeye.
kuna watu zaidi.
Kuna watu zaidi yake yeye.
Ishu ya Simba Sport Club kushiriki katika AFL na kutolewa kikanuni na kusema wao ni timu kubwa kuliko Young Africa, na juzi tumeona CAF wao wamechagua Young Africa kushiriki katika tuzo, hatimaye Yanga wamechaguliwa kushiriki katika tuzo za CAF hiyo hiyo. Hiyo wewe inakujengaje hapo? Kwa sababu Simba wanasema wao ndio timu kubwa, lakini kwenye tuzo Yanga ndio wamechaguliwa washiriki tuzo za timu bora Afrika.
Sawa, kwa sababu mimi nilitokea best loser lakini nimefika fainali. Lakini wao enzi hizo za vichupi walifika sijui nusu fainali sijui fainali wanajisifia, lakini mimi nilifika fainali. Nimefika fainali najivunia. Maana yake, na ndio maana hata mimi FIFA wenyewe wananitambua mpaka sasa hivi.
Na hicho ndio kilichokufanya uchaguliwe kuwa mshiriki wa tuzo za CAF bora.
Kwa sababu nipo bora, nipo bora.
Unamaanisha wewe ni bora kuliko,
Ni bora. Na mimi nilitolewa kwa kanuni. Kama yeye anavyosema ametolewa kwa kanuni, lakini nilifungwa.
lakini ulifungwa.
Nimefungwa ndio maana nimetoka, kombe amechukua watu wengine.
Tumeona msimu uliopita wa kimataifa wa Best Loser mlifika mpaka fainali, na wenzenu sasa hivi wanaelekea katika klabu bingwa sasa hivi.
Yeah.
Sasa je, ile mwaka robo mlioianzisha mwanzoni kwamba mwaka robo mwaka robo, kila mwaka wao wanatoka kwenye robo, unaona wapi safari hii? Kwa sababu wametoka na hasira nyingi sana walipotoka kikanuni, wametoka na hasira kubwa sana. Unaona wapi? Unaona wataenda zaidi, watafika mpaka fainali, au unaona wapi majirani zako, watani zako?
Bana, yani hiyo robo mwaka huu ataisikia tu maana yake. Yani hiyo robo anaweza kaisikia tu. Wanaweza sasa ifikie robo. Kwa Simba hilo waliokuwa nayo hawezi kufika popote.
Unaweza haiwezi kufika popote.
Kwa Simba ya Boko hawezi kufika popote.
Lakini Al Ahly ambao wao wamecheza nao na wamewatoa, ninyi mnakutana nao muda si mrefu. Hilo swala mnalionaje? Mmejiandaa na Al Ahly ambao ni timu kubwa sasa hivi Afrika?
Sasa shehe, halali kwa timu ya Gamondi. Yani ase, yani da. Yani hao hao kwa sababu najua mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba watakuja kusema kwamba Al Ahly ni mbovu. Maanake nikija kumfunga atakuja kusema ni mbovu.
Ukija kumfunga,
Watakuja kusema ni mbovu. Maanake hao hao wenyewe wametolewa. Lakini nikija kumfunga mimi hapa na uhakika mimi hatoki hapa nyumbani.
unajiona msimu ujao mwakani utashiriki AFL na wewe pia?
Yani bila shaka shehe.
Bila shaka
Bila shaka namuunga mkono sana Ally Kamwe ndugu yangu.
unamunga mkono sana Ally Kamwe. Kikosi, maneno yake yanafurahisha sana.
Kwa maneno yake ananifurahisha sana. Ananifurahisha sana Ally Kamwe.
Ungetamani pale kikosi chako cha kwanza first 11 pale Young Africa siku ya dabi, ungetamani nani na nani aanze?
Mimi kikosi changu ni kile kile kinachoanza. Kuna Digijala, Nondo, Mwamnyeto na Baka kama kawaida.
Loma hutaki aanze.
Leo Maisa Mtambala anasubiri kwanza. Anasubiri. Huku kuna nani? Kuna Max Nzengeli,
Mzizi.
Kuna Clement Mzize, Pale kati namweka nani? Zizo anasubiri kwanza.
Azizi.
Aziz Ki anatulia pale. Umeona bwana?
Sawa sawa. Bwana, huyu ni shabiki kindakindaki wa Young Africa na amesema siku hiyo anakwenda kuscore na staili yao kama tunavyojua wote, mtu yoyote anashinda, hawana mtu maalum kusema fulani ndo lazima ashinde yeye, hapana, na hawamhofii chama, hawamhofii mtu yoyote. Bwana, shukrani na siku hiyo, kazi njema na ushindi mwema.
Bana, nashukuru na wewe kazi njema, mpe salamu sana Ally Kamwe, mwambie namsalimia sana.
Bwana
Tena kwa salamu kama Ally Kamwe mwenyewe.
Bwana, zimemfikia Ally Kamwe, ndugu yako anasema anakusalimia na nadhani zimekufikia. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa Tanzania, Mashwishwi. Nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha. Tupo bado tunaongea na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea katika mtanange mkubwa kabisa wa siku ya Jumapili, kitanuka na kitawaka. Tutaangalia, tutaona mbichi ipi na mbivu ipi. Tuendelee na safari, tuendelee na kuongea na wadau wawili watatu. Thank you.